Joseph Okumu ni mzazi mwenye machungu. Hii ni baada ya kupata taarifa kuwa mwanawe ameuawa katika gereza la Kisumu, kaunti ya Kisumu. Hii ilikuwa pigo kwake, kwani kesi ya mwanawe Harisson Okumu ilikuwa iamuliwe tarehe 27 mwezi huu wa Mei.
Sasa vile nimesikia ameuawa, nimekuwa shock kidogo, kwa sababu yeye alikuwa anajitetea haki yake, hajamaliza haki yake kujitetea kwa kotini pale. Sasa kuuawa ndio mimi nafikiria itaweza kuwa namna gani, kwa sababu 27 ni wiki ya mbele hii, alafu anauawa mapema, labda iko maneno mengine.
Inaarifiwa kuwa aliuawa na wafungwa watatu ambao wanasemekana kugombana naye awali.
They were taken last evening and they are assisting the police with the investigations.
Harisson Okumu alikamatwa mwaka 2013 kwa tuhuma ya misururu ya mauaji. Pia alishtakiwa kwa madai ya kutaka kujiua Disemba mwaka jana.
He had lit a fire with the intention of probably committing suicide. Yeah, but he survived.
Kufikia sasa, wafungwa watatu wamefikishwa kwenye ofisi ya mkuu wa upelelezi huku uchunguzi ukiendelea. Doreen Katwai, QTV.